Timu zote mbili hivi sasa zinaingia uwanjani zikiwa na nyota mbalimbali ambao wamesheheni kwenye vikosi vyao. Timu zote mbili zinaonekana kuwa tayari zikiwa na nyota wake, na ni kuhakikishia kwamba ni miongoni mwa michezo ambayo inapaswa kuangaliwa kwa jicho la pekee. Hiki ni kikosi cha Simba ambacho kinaingia uwanjani hii leo, asilimia kubwa si ambao walishiriki kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Upande wa Zimamoto, Mwinyi Hassan yuko langoni, Amur Haji Hussein yuko, Yusuf Ramadhan Mtuba, na hawa ni waamuzi wa mchezo wa leo ambao watasimamia kabumbu hii kwa dakika zote 90 kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri bila shaka yoyote wala kupepesa macho. Safe Kesi yuko Mohamed Ali Rashid, Suleiman Khatib Kisauti, na mwamuzi wa kiba ni Shaib Said Rufai. Na muda wote kutoka hivi sasa shughuli itakwenda kuanza hapa katika uwanja huu wa Gombani. Kabumbu ndivyo ambavyo tunaianza katika uwanja huu wa Gombani hapa Pemba. Assalamu alaikum na karibu, ikiwa ni mchezo wa pili kabisa katika uwanja huu. Simba Sports Club, mnyama mkali kutoka Dar es Salaam, akiwa na wakabili Zimamoto washa washa wa hapa visiwani Pemba. Lakini kikosi kizima kwa ujumla ni kikosi ambacho kinatoa upinzani na KMKM. Habari za Zimamoto wanazo. Haruna ameteka kwenye njia, Hilika na nafasi ya kwanza nikataa Ali Salim. Nice touch ya mwisho ya Ali Salim kwa nafasi ambayo anacheza Hilika tena kwenye eneo la hatari, wekwa chini Sharaf Aldin nageuka mithili ya mkunga kwenye jabari ndani ya bahari, vile ambavyo anateleza ndicho ambacho alikifanya Sharaf Aldin. Ali Salim na tashi nzuri sana akiokoa jaribio ambalo limefanywa na Hilika, ni la hatari zaidi kulielekea lango. Aliangalia kwa jicho kali Haruna Abdallah Tabia, akajua huyu ni wa kumwekea Ibrahim Ahmad Hilika, naye akapiga love touch kwenye eneo la hatari. Ali Salim katanda kituna mithili ya buibui. Cheza tena na Miraj Athumani, Hassan Dilunga weka kwa Ibrahim Ajib Kadabra, John Raphael Bocco. Oh, papa! Ndivyo ambavyo anarudi kwa kishindo sana kwenye eneo ambalo amezoea kucheza. John Raphael Bocco, kila striker umbo kubwa John Raphael, na anaendelea kuweka alama kwenye kikosi hiki cha Simba na michuano ya Mapinduzi. Kitambaa kuvaa bahati mbaya na Jos Random van der Broek hakumwamini kwa kubahatisha. Anafanya kile ambacho kinawapendeza mashabiki wa Simba, anafanya kile ambacho kitaendelea kumwaminisha Sven van der Broek kwamba mimi ndiye kinara mara zote na mimi mfungaji wa Simba. My name is JB John Bocco. Ni bao la tatu kufungwa katika uwanja huu wa Gombani, ilikuwa ni bao la nne la mashindano. Na namna gani wanaweza kuchukua sifa mbele ya timu hii kubwa miongoni mwa timu kubwa. Hassan Dilunga kataa jaribio, Abdullah Dennis Michael, Suleiman Said Juma, Max Saka amekaa kwenye njia, na ni dhahiri Hassan Dilunga alikuwa akimaanisha kwa cross ambayo alikuwa ameipiga. Kona ya Simba, Ibrahim Ajib ingiza kona uzuri sana ndani, jaribio la pili lazima kwenye mstari. Sharaf Aldin Shiboub, Shiboub Sharaf, assalamu alaikum. Kama haoni hivi, lakini tayari ameshawadhuru Zimamoto na bao la pili kwa Simba. Ukisikia kufinyia kwa ndani ama kukandamiza msumari kwa nguvu ya moto, ndicho ambacho kimefanywa na Sharaf Aldin kwa mara ya kwanza kabisa akiwa anashiriki michuano hii ya Mapinduzi. Mpira wa kona kutoka kwa Ibrahim Ajib unakwama kambani. Angalia alichokifanya Ibrahim Ajib, chip shot nzuri sana kwenye mpira wa kona, ikamkuta Kenneth Wilson Juma mwenyewe akaukandamiza kwa kichwa, lakini safari ikawa ngumu mbele ya walinzi wawili Shafi Hassan Rajab na Amur Hash. Mpira ukapita pale pale na Zimamoto tayari wanajikuta wakiwa nyuma mabao 2-0. Nyasi bandia, kasi ya mpira ni kubwa sana. Hassan amenyosha mguu kumjaribu Ali Salim, jitahidi nao kufanya majaribio kadha wa kadha. Hassan Said ni kiungo fundi kweli kweli wa timu hii ya Zimamoto. Hassan Haji Ali nyosha mguu kwa Ali Salim Hassan on target, lakini imeshindwa kupenya alikosimama mlinda mlango. Haruna Amekuwa na macho zaidi ya kuona washambuliaji wake wamekaa wapi. Alifanya attempt ya kwanza kwa Ibrahim Hilika, akafanya jaribio ambalo Ali Salim alipangua, na hili la pili Hassan Haji Ali. Hassan Said nahodha fanyiwa foul dhahiri shahiri na John Raphael Bocco, na utelekezwa langoni mwa Simba. Na mpira huu, angalia ambacho alikifanya nahodha Hassan Said, kakutana na mtu mzima mwenzie, wote wawili wamevaa vitambaa. Hii ni cross ya Amur ambayo ilionekana Kennedy Wilson Juma kama ameucheza kwa mkono wakati akichumpa. Kwa mpigaji mzuri, bila shaka habari zinaweza zikawa nzito. Tuone kama Tabia amenyosha mguu mwenyewe, deflection, wanapata kona Zimamoto. Kona ya kwanza kwa Zimamoto ya mchezo, ingizwa tuzi ndani. Wa kwanza ni Suleiman kukutana na mlinzi mwenzie, wakati upande wa Simba Kennedy Wilson wakiwa wametanda. Tuone kama Hilika anaweza kufua dafu na mpira huu. Ibrahim Hamad Hilika kuzuia Ibrahim Ajib. Ibra pa Ibra. Amuna Samur, Zimamoto kwenye eneo la hatari, cross nzuri sana. Ibapatiza Hassan Haji, na sijui ni kiasi gani anapaswa kutumia mpira ule, wakati Hassan Dilunga naye hesabu zikiwa ndefu zaidi. Eneo ambalo alipata mpira ilikuwa ni eneo ambalo ni mujarab sana, lakini badala ya kuupiga kichwa ameunasa Hassan Haji. Hassan Haji amenyosha mguu kumjaribu Ali Salim on target bila goli. Amekuwa na wakati mzuri sana angalau kwa dakika hizi. Said Hamis Ndemla amepenya upande wa kulia, kuna nafasi, ametengeneza mpira mzito. Mwinyi Hassan Hamis amekuwa bora zaidi kwenda kudhibiti jaribio lile. Cross nyingi ambazo zinapigwa ni zile ambazo ni nzito nzito, cross dongo ambayo kuna wakati hata mlinzi wa timu pinzani akikutana nayo moja kwa moja naona siwe shida, wacha niweke hapa. Ibrahim Ahmad Hilika amefanikiwa kuvuka mpira. Ibrahim Ahmad Hilika Tupacha, hivi ndivyo ambavyo unamtaja kama mshambuliaji, na hapa ni Zimamoto nyumbani Gombani Stadium, anaonyesha vile ambavyo inapaswa kufanya. Jitihada binafsi, amepambana sana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anaandika bao na Zimamoto baada ya majaribio ya hapa na pale, angalau sasa 2-1. Benchi la ufundi nalo limefurahishwa na hili, akiwa anaita, angalia ambacho kilifanyika, pasi ambayo imepigwa na Vuai Hamid mgeni ikamkuta Erasto Nyoni, hii nyumbi hii bombi. Ibrahim Ahmad Hilika bado ameendelea kuwa kwenye vichwa vya habari, si timu ya taifa tu, bali kwa timu yake ya Zimamoto dhidi ya timu kubwa nchini Tanzania. Hata ukichungulia Hilika, Ibrahim Ahmad ameanza haraka, amenyosha mguu Ali Salim, what a touch! Kisikia kubigidi boost ndo kule, jambo lilianzia kwa Yusuf Ramadhan Mtuba. Ibrahim Ahmad Hilika kwa sababu ana jicho la goli akageuka tu na kunyosha straight. Fanya foul. Said Hamis Ndemla amekuwa akitumia nguvu sana leo kwa eneo ambalo anacheza, fanikiwa kupokonya mipira kadha wa kadha, na hii ni miongoni mwa matokeo ya kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye jitihada za kunusuru mpira usiangukie timu pinzani. Chelewa pia kufika Ibrahim Ajib mbele ya Mtuba. Haruna ndani kwa Ibrahim Ahmad Hilika, amechelewa sentimita kadhaa tu Hilika kwenda kucheza ubabe kwa Erasto Nyoni, ndiko ambako alipita awali akifunga bao la kwanza. Haruna Shamte imepenya pasi vizuri, John Raphael Bocco ndani amecheza huko kwa upande wa pili, Ibrahim Ajib lishafanyika foul, na ambacho anakifanya ni mwamuzi kuamuru kwamba mpira uwekwe chini uelekezwe lango la Zimamoto, akimwamuru Miraji Athman kusimama, alifanya fao. Haruna Shamte aliita pasi kwa John Raphael Bocco ambaye hakuwa mchoyo, akaitenga tu. Miraji Athman akiwa amekita miguu chini vizuri, akajikuta akitumika kama ngazi ile ya dhamira, na ndio ambayo ilitoa mpira wa faida wa fao. Ibrahim Ajibu asinufaike na hiki ambacho kimetokea hapa, akiwa tayari Mwinyi Hassan ameketi kitako. Ibrahim Miraji Athman amepoteza pasi kawaida sana na ameunasa Yusuf Ramadhan na akiupaka poda. Angalia anachokifanya mbele ya Gadiel Michael. Hassan Said hama upande, Haruna Shamte akiweka nguvu. Yusuf Ramadhan Mtuba mwambia Gadiel Michael, huku Pemba tunafanya hivi. Mtuba tembeza kikoi cha nje nje mbele ya Gadiel Michael, akafanikiwa kupiga stopa mbili tatu ambazo zimeshangiliwa mithili ya goli. John Bocco, Mtuba, Hassan imepenya kwa Hilika, Gadiel Michael wanaingia na 2 by 2, mpira kwa kwenye himaya ya Simba. Kama hautaki kuguswa hivi, lakini ndo unagusika. Hilika pambana sana mbele ya Gadiel Michael. Ile alichokuja kukifanya Hassan Said Hassan mbele ya Ali Salim. Sharaf Aldin Shiboub aliambua nyoa, Gadiel Michael akawa ameweka ngao kabla ya kwenda kuingilia kati jambo lile. Hassan Said na 2 by 2, 4 by 4. Mwamuzi amemaliza kabumbu kwa dakika 45 baada ya dakika 4 za nyongeza kukamilika, na shujaa wa kwanza wa Simba ni huyu hapa John Raphael Bocco ambaye aliandika bao la kwanza kabisa la mchezo huu mapema dakika za awali. Ni half time katika uwanja huu wa Gombani Pemba. Mini Hashim Ibwe under 17, Simba 2 Zimamoto 1. Na ndivyo ambavyo tunaanza dakika 45 za kipindi cha pili katika uwanja huu wa Gombani Pemba. Simba Sports Club dhidi ya Zimamoto, mabao 2-1 akiwa anaongoza Simba. Bado kwa nami under 17 Hashim Ibwe nikufahamishi kwamba ubora ni ule ule, wakali wa hizi kazi local football, Azam TV. Sharaf Aldin Ibrahim Ajib, touch yake mwisho ilikuwa nzuri sana. Harun Abdullah Tabia ingilia jambo kati na hakuweza kubaki nao kwa muda mrefu baada ya Simba kutumia nguvu zaidi kwenye kufanya udhibiti. Kadi ya njano ya kwanza kabisa kwa Simba msimu huu kwenye kombe hili la Mapinduzi kwa HD Hassan Dilunga. Upande wa mashambulizi fanya foul nyingine, Amura akiwa yuko chini, ameingia Yusuf Saif Joseph upande wa Zimamoto. Hapa alikutana nayo kazi ya Amur ile. Yusuf Ramadhan Mtuba ameanza mpira wa chini chini, ikitengenezwa cross, ingizo jipya Yusuf Saif Joseph, bado ngoma haijafua dafu. Haji Hassan gukia aliko Tabia Erasto Edward Nyoni, bafu ni kabafu nua mpira hauko kwenye himaya. Kijiandaa pia na badiliko lingine, hili ni la Shafii Hassan Rajab ambaye anakwenda kumpisha Mohamed Ramadhan Amir. HD Hassan Dilunga, Sharaf Aldin Shiboub, Ameingia vizuri Ibrahim Ajib Kadabra! Sio yeye, ni pasi nzuri ambayo aliipokea na mwendo ambao amejaliwa kuwa nao, kasi nzuri sana ambayo amesogea Ibrahim Ajib Kadabra, akamzunguka mlinzi wa kwanza, wapi pa kuweka panapostahiki, hakuna zaidi ya nyavuni. Angalia alichokifanya Ibrahim Ajib mbele ya mlinzi Suleiman Said Juma, kazunguka Ibra Kadabra, kaambia Mwinyi Hassan Hamis alaikum. Mpira umekwama kambani, Simba anaandika bao la tatu. Lovely finish, ingizo jipya Mohamed Ramadhan alishindwa kufua dafu mbele ya Ibrahim Ajib. What a goal! Mashabiki wa Simba wamenyanyuka tena vitini. Nijipakulia sana minyama kiasi cha kwamba bakuli ikashindwa kuhimili mikiki. Geuka Ibrahim Ajib. Kweli inawezekana kwamba wote ni viungo na wote ni wataalam, lakini kucheza kwako kiungo eneo la kushambulia isiyo sababu ya kunitengeneza na vikoi kwenye eneo langu la ulinzi. Ndicho ambacho amekifanya Hassan Said Hassan. Hassan Said Hilika Ibrahim umefika kwake mpira, lakini matumizi yatakuwa sawa, amefanikiwa kubakisha mchezoni. Hilika Ibrahim kwa Hassan Haj na mguu wake wa kushoto ndio ambao anautumia zaidi. Sharaf Eldin Shiboub akiudhibiti Miraj Athuman anaondoka kwa kasi sana, amejipakulia minyama John Raphael Bocco. Haamini ambacho anakiona nahodha. Angalia alichokifanya Hassan Haj, ni dhahiri uligonga kwenye mkono wa Sharaf Eldin. Hassan Said anasogea Yusuf, kazi kweli kweli. Kenneth Wilson Juma anang'oa na stendi, fao itaelekezwa langoni mwa Simba. Wachezaji wa Simba wakimzonga mwamuzi baada ya kufanyika madhambi. Yuko chini bado Kenneth Wilson Juma. Jaribio lile linakaribishwa karibu kabisa na lango la Simba. Kilicho ambacho kilitokea baina ya Hilika kabla ya mpira ule kwenda kucheza Buba. Cha tuone kama ni Hassan Haji. Hilika amempimia Ali Salim, nyepesi sana ile. Mpango madhubuti ya Simba kwenye kuangalia namna ambavyo ukuta unakaa na mlinda mlango akae position gani, imekuwa na tija. Nyosha guu lake wapi kumjaribu Ali Salim. Haruna Abdallah Tabia kaa chini, alinyosha msuli, mpira umeenda, lakini naye akakaa chini. Van der Broek naye anachanga karata zake. Cross nzuri sana ndani kwa Hassan, amempimia Ali Salim. Badiliko la kwanza kabisa kwa Simba linafanyika, Miraj Athuman anakwenda kupumzika na anampisha Rashid Juma. Hassan Haj anyosha mguu mtuba kumjaribu Ali Salim. Wah! Pigo lile mara kadhaa likigusa nyavu ya juu ni nginka, na kwenye kati tofauti tofauti imekuwa haijai mikononi. Badiliko hili linafanyika, ni badiliko la kwanza kwa Simba ambalo linamtambulisha rasmi mchezaji mpya wa Simba Luis Jose Miquissone, raia wa Zambia, akizaliwa tarehe 25 Julai mwaka 1995, miaka 24 sasa, kipita timu mbalimbali UD Songo mwaka 2014 mpaka 2018 ambako alicheza akiwa anatoka kwa mkopo Mamelodi Sundowns, lakini pia amecheza Chippa United na Royal Eagles.
ambako alipata nafasi ya kucheza michezo kadha wa kadha, akirejea tena Unidad Songo, lakini pia amecheza timu ya taifa ya Zambia akicheza michezo 27 magoli 9 tangu ambako alianza kutumikia timu ya taifa ya Zambia ya Msumbiji. Baliko lingine wanafanya Zimamoto. Hassan Haji Ali pambana kweli kweli, fanikiwa kuzunguka pale alipo Luis Jose, kakutana na John Bocco, bidi akae chini tu, kipande cha mtu ambacho amekutana nacho na kigimbi kile, kuna namna alitua bila shaka kikapata mshtuko. Toka na mtindo wa samba tiki taka. Luis Jose kaona mwamuzi namna ambavyo aligeuka haraka Luis Jose Miquissone na Hassan Said akaona we, taratibu kwanza, hii Gombani ni yetu. Cyprian Mpenye kutoka kikosi cha vijana cha Simba naingia. Rashid, pasi nzuri sana kumtafuta Luis Jose kazi kweli kweli. Hassan Said Hassan kwenda akakwea kwenye mgongo, imewekwa kwenye njia vizuri sana. Luis, jaribio lake limezimwa offside. Si mwingi sana wa kimo, lakini mjanja mjanja ukimwona, uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na tani yake nje ndani inaweza kusababisha madhara muda wowote. Naam, zimekamilika dakika 90 rasmi. Simba Sports Club ndiye mwamba mbele ya Zimamoto. Mchezo wa pili hapa katika uwanja huu wa Gombani baada ya ule wa Mtibwa na Chipukizi.
Ushindi wa mabao 3-1 ambao Simba Sports Club wameupata hii leo dhidi ya Zimamoto ni rasmi sasa, unamaanisha kwamba Mtibwa na Simba kutokea hapa Pemba wao ndio wanaelekea kule Unguja kwa ajili ya mechi za nusu fainali, na hii inamaanisha kwamba Simba atakwenda kucheza dhidi ya Azam FC. John Raphael Bocco, miongoni mwa mechi kubwa, mechi muhimu, mnakwenda kucheza na Azam FC. Pengine mara ya mwisho unakumbuka mlipoteza kwenye uwanja huu wa Gombani, Azam wakichukua ubingwa huu. Kuna chochote ambacho mnadhani mnatakiwa kuingia nacho kuhakikisha kwamba mnapindua yale ambayo yalitokea msimu uliopita?
Kwanza namshukuru Mungu kwa mchezo wa leo tumeweza kushinda na kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine. Nashukuru wachezaji wenzangu kuweza kupambana, kujituma, ndo siri ya kuweza kupata ushindi kati ya leo. Tunaelekea katika mchezo mzuri na Azam ni timu nzuri, wanatujua, tunawajua, lakini naamini ataenda kujiandaa vizuri ndo ataweza kuibuka mshindi katika siku hiyo. Kikubwa tunaenda kuangalia makosa yetu tuliyofanya leo na yale mazuri yetu tuweze kuyaboresha na makosa yetu tuweze kujaribu kuyarekebisha ili tuweze kwenda kupambana katika mchezo unaokuja.
Ukizungumzia mechi ya Simba na Azam ni mechi kubwa sana unazungumzia. Umepita Azam, uko Simba sasa. Mechi ya mwisho ambayo mmecheza kubwa ni hivi karibuni tu ya watani wa jadi. Kwa bahati mbaya wana Simba hawakufurahi. Azam ni mechi kubwa hii. Mna lipi ambacho mnatakiwa kuwafurahisha nacho?
Kikubwa tunaenda kuangalia ushindi. Tunataka ushindi ili tuweze kufika fainali. Tunataka tujaribu kushinda kila kikombe kilichokuwa mbele yetu. Kwa hiyo tunakiheshimu kikombe hichi pia, tunaenda kupambana ili tuweze kuvuka kwa mchezo huo ili tuweze kufika fainali na Mungu atusaidia tuweze kuchukua kombe.
Kila la heri.
Asante sana.
Simba wanakwenda kucheza na Azam FC, na nikufahamishe kwa Azam, Kombe la Mapinduzi ni miongoni mwa kombe ambalo wanalithamini kweli kweli. Ibrahim Ahmad Hilika, wewe ni superstar Zanzibar.
Ya, naomba.
Na watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia chochote kitu. Leo wamekuona kwenye Kombe la Mapinduzi, unaendelea kudhihirisha ubora wako kwa wewe ni miongoni mwa wachezaji muhimu kuanzia kwenye vilabu unavyopita mpaka timu ya taifa ya Zanzibar. Lakini leo mmecheza mpira mzuri japo matokeo hayako upande wenu.
Ndio, kwanza nashukuru kumaliza mechi salama na bila injury yoyote, na tumecheza mechi, tumepata kitu, tumejifunza. Kwa hiyo naamini kwenye ligi tutaenda kufanya vizuri.
Kwa wachezaji mmoja mmoja tukiwaona hapa mnafanya vizuri, lakini shida kubwa inarejea pale pale. Kwa nini hamtaki kwenda kukuza huko na kuonekana zaidi?
Hamna, naona bahati tu haijaa kwetu. Ndio, kwa hiyo hakuna mtu yoyote alikuwa hapendi mafanikio au hapendi kwenda sehemu nyingine akacheza mpira akapata kuonekana. Mimi naamini bahati tu. Ikifika bahati na kwa haina pingamizi.
Hamuoni sasa imefika wakati kwa timu za Zanzibar kujikongoja angalau kwenye hii michuano ya Kombe la Mapinduzi kufika nusu fainali, fainali, mzidi kuonekana, nyote mnaishia hatua za makundi?
Ndio kweli tunakosa mechi fitness. Hatupati mechi mara kwa mara. Kwa hiyo mashindano haya yanakuwa kama tunu.
Kwa hiyo umeona kama sasa hivi tumetoka mwaka juzi tumecheza tena msimu huu, kwa hiyo lazima tutakuwa kitu tofauti. Yeah.
Kila la heri.
Okay, asante.
Ni Ibrahim huyo Hamadi Hilika, mashabiki pia wakimuita yeye, anakuambia ni miongoni mwa masuperstar hapa Zanzibar. Usisahau ameng'ara sana kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes.